E bana, uhali gani mwanafamilia yangu wa thamani kabisa Mseto Media, matumaini yangu sio madogo hata kidogo, kwa uko poa na unaendelea jinjoy na zile zote update, habari na story ambazo tunakuwa tunazitupisha hapa kwa ajili yako. Nyuma ya kipaza Lemo Grandson nimesimama hapa nikiwa na time poa na shupavu kabisa kwa ajili ya kuzichakata zile hot news kwenye upande mzima wa burudani na maanisha entertainment zilizokamata na kuvibrate headline mbalimbali kunako mitandao ya kijamii na sehemu nyingine nyingi. Leo nimesimama na hii ya msanii mkongwe wa mziki wa hip hop toka nchini Tanzania, Dudubaya, ambaye aliwahi hit sana na ngoma zake ikiwemo Na Kupenda Mpenzi, kumvaa vikali msanii mwenzake nguli na mkongwe kwenye mziki wa Bongo Flava TID Top in Dar es Salaam, hitmaker wa ngoma kadhaa ikiwemo Zeze, ila pale kama wanipenda kaninunulie zeze. Yes, e bwana, msanii Dudubaya amefichua mazito ya ndani ndani kabisa, ambapo wengi walikuwa hawayajui kuwa msanii TID ananyonyokaga nywele, na hiyo ndo sababu kubwa iliyofanya TID kwa hivi sasa kuishi akiwa amenyoa kipara, swala ambalo limeibua mengi kunako mitandao ya kijamii ikiwemo TID kuhusishwa na kuathirika. Je, nini hasa sababu ya Dudubaya kumvaa TID na kufichwayo? Basi baki na mimi mpaka mwisho, lakini kubwa zaidi hakikisha umebonyeza maneno subscribe pamoja na alama kengele ili unafikiwa na taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu ama kifaa chako. Tukirudi kwenye taarifa sasa, ni kwamba siku hizi tumekuwa tukimwona msanii mkongwe na muda mrefu kwenye mziki Dudubaya akiwa anaongea mambo mbalimbali, lakini pia kukosoa na kusifia kupitia akaunti yake ya Instagram, ambapo sasa hivi karibuni ametoa kali baada ya kumvaa msanii mwenzake nguli na mkongwe kwenye Bongo Flava. Hapa namuongelea Top in Dar es Salaam TID. E bwana, Juni 20, 2026 Dudubaya ameposti clip ya video kupitia Instagram yake akielezea kuwa kuna siku alikuwa na TID mahali, alafu ghafla upepo ukavuma, akashangaa nywele za TID zimenyonyoka nusu kichwa. E bwana, Dudubaya akadai kuwa tukio lile la TID kunyonyoka nywele lilimshangaza sana, kitendo ambacho ilimbidi amshauri TID kuwa ananyoa kipara ili kuikwepa kadhia ile, kitu ambacho mpaka sasa TID amekuwa akinyoa kipara. Dudubaya aliendelea kumvaa TID akidai wasanii wengi ni vijana wazee. Hem, tumtizame na kumsikiliza hapa Dudubaya, kisha turudi kuendelea kuchakata stori hapa.
Siku moja nilikuwa nimekaa na TID Unyamani, nikashangaa ukaja upepo mkali kinoma, ukaondoka na nusu ya nywele zake. Nikashangaa, nikamuuliza vipi ndugu yangu, akashindwa kunijibu. Ndio nikamtuma mkemia mkuu wa Mambas 24, hebu kachunguze kichwa na fuvu la TID, kwa nini upepo umezoa nusu ya nywele zake? Mkemia akanijibu, kwa sababu ya unga. Fuvu la kichwa na ile ngozi haviwezi kushika zile nywele, kwa hiyo upepo ukija tu unaondoka na nywele zake. Ndio nikakwambia TID, kuanzia leo huu unanyoa kipara, na ndio maana siku hizi ufugi nywele na Watanzania wanakuona. Pamoja na aka kanduku kako kila siku kanakuomba TID nikifa nizike, Dudu basi nizike hapo kama Mr. Nai kaliko niliko kavunjaga kiuno ka. Na sijui kama tarehe 10 mwezi wa 7 katakata viuno pale, kwa sababu nilikavunjaga kiuno. Na kenyewe akawezi ukaa bila kofia, kwa sababu kanajua na mimi fuvu la kichwa na ngozi ya kichwa imeoza. Ukija upepo utazoa nywele zangu, na ndio maana mnafanana sura. Nyinyi ni vijana wazee.
E bana, kwenye klipu hiyo ya Dudubaya ambayo aliposti kunako Instagram kulikuwa na komenti nyingi sana, huku wengine wakisema huenda TID ameathirika labda na ugonjwa fulani, labda wa ngozi ama mwingine, kwani kunyonyoka nywele sio kitu kidogo ama jambo la kawaida, na kwa kawaida nywele huwa ni ngumu sana na si rahisi kunyonyoka kwa upepo, na ndio maana dada zetu husukwa Na kukazwa sana nywele, lakini bado hazinyonyoki. Hata hapo ulipo unanisikiliza, ukijaribu kushika nywele zako kwa nguvu na kuzivuta na mkono, utaona haziwezi kunyonyoka. Huku wengine kwenye maonyesho tukiona wakitumia nywele zao kufunga kamba na kuvuta vitu vizito kama magari na kadhalika bila nywele kutoka. Lakini wengine wakisema Dudubaya akishawekaga vitu vyake kichwani, basi utafuta tu cha kusema ili kutengeneza kiki ya kuongelewa kama hivi. Lakini wengine wakafikia mbali wakasema Dudubaya hapa kajichanganya, kazoea kuchokoza na kushambulia shambulia watu bila sababu za msingi. Sasa hapa kwa TID alipoingia, e bwana, kajichanganya, kwani TID ndo so mchezo kabisa. Hapa atapata dawa yake, kwani akili za TID pia anazijua mwenyewe. Wengi wakisema huenda hilo ni swala la kuzusha, bwana TID ameamua kunywa kipara kama lifestyle yake. Lakini tukumbuke Dudubaya akiwa anahadisia swala hilo hapo, amehadisia kama ni serious sana na kusema yeye ndo sababu ya TID hivi sasa kunyoa kipara. Je, wewe una lipi la kusema kuhusu hili la Dudubaya kumvaa wazi wazi TID tena kupitia ukoo kwenye mitandao ya kijamii akidai mwamba ananyonyoka nywele? Tuachie komenti na maoni yako hapa chini na sisi tutapita na kuisoma, lakini kubwa zaidi sisi tunasubiri tuone TID atajibu vipi, na pale tutakapojibu basi Mseto Media tutadropisha jibu lake hapa. Hii hapa ni Mseto Media na mimi naitwa Limo Grandson na kutakia time poa na shupavu kabisa.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.